Na mimi vile vile nilikuwa na nyongeza ya kusema. Nadhani kila mtu ananifahamu vizuri. Jina langu naitwa Rose Muhando, mwanamuziki wa nyimbo za Injili. Ni mzaliwa hapa hapa kwenye taifa hili zuri, taifa pendwa la Tanzania. Lengo, nia na madhumuni ya kuitisha presi hii ni kulitaarifu wadau wote au wananchi wote na taifa zima la Tanzania ya kwamba siku ya Jumapili tarehe 6 ni siku maalum kabisa tumeitenga kwa ajili ya kumwombea rais wetu Mheshimiwa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan na kumkabidhi mikononi mwa Mungu aliendelee kufanya kazi kubwa ambayo Mungu amempa jukumu la kuongoza nchi na taifa kwa ujumla, na kumpa hongera kwa kazi kubwa aliyoifanya tangu alipoingia madarakani kwa ajili ya kuongoza nchi yetu ya Tanzania. Hilo ndio lengo kubwa na nia haswa ya kufanya lile tamasha pale jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Mimi nimeconfirm kuwepo, lakini mimi nikuwa kama Mtanzania na ni msanii wa nyimbo za Injili na ni mdau wa sanaa, nimeona niungane na wenzangu pamoja na Msama Promotion kwa ajili ya kumwombea rais wetu. Kwa nini tunamwombea na kwa nini tumetaka kufanya hili tamasha? Kwa sababu mimi kama Mtanzania nimeona mambo makubwa sana ambayo rais wangu ameyafanya katika taifa langu la Tanzania. Rais Samia kama mwanamke shujaa, mwanamke shupavu, mwanamke hodari, amelibeba taifa hili si kama rais tu, lakini amelibeba kama mama, akilibeba taifa zima kama familia yake mgongoni, wakati wa masika, wakati wa kiangazi, wakati wa adha, wakati wa dhiki, hakuchoka kuinuka na kwenda kutafuta chakula cha watoto wake jangwani, kama Biblia inavyosema kwamba aliye hodari hutoka asubuhi na mapema akienda jangwani kutafuta chakula, hata kama kuna ukame, hata kama kuna pita adha na dhoruba kiasi gani, lakini hakuweza kuwaacha watoto wake. Tumepita katika mambo mengi sana na magumu katika taifa letu, lakini mama yetu amesimama kama mzazi. Unajua sio rais, angesema asimame kama rais, angeweza kuweka tuseme nini, matabaka, angeweza kuweka chocho, yani namna yoyote ile ya kusema mimi ni rais, lakini alivua ile heshima ya urais. Amefanya zaidi ya rais, amefanya kama mama. Hakuna mama anaweza kukubali watoto wake waangamie huku akiona. Amepambana, amefanya royal tour, amesababisha taifa limeingiza watalii wengi sana katika taifa letu. Mimi ni mwendaji mkubwa sana wa Arusha, katika mbuga za wanyama Kilimanjaro na kadhalika, nakutana na watalii wengi sana. Na hasa ukiangalia East Africa sasa hii tumekuwa kwa kiwango kikubwa sana, na hasa uchumi wetu na wa taifa letu umekuwa sana, lakini kiongozi ni mama yetu. Kwa hiyo kwa nini tusiseme asante? Watoto wenye shukurani na wenye nidhamu na adabu siku zote mama yao kiwaletea chakula watasema asante, kwa kuwa ametuletea watalii wengi, ametuinua kiuchumi na tumeona fursa nyingi sana zikipatikana katika taifa letu kwa sasa. Tumesema kwamba mimi kama mtegemeza mikono, kama Biblia inavyosema ya kwamba Joshua hakuweza kushindana vita, alipoinua mikono alishinda, aliposhusha alishindwa. Na sisi tunapaswa kumshika mkono na tumesimama kama wategemeza mikono ili tuweze kumsaidia kulivusha ili gurudumu salama la kutuletea maendeleo katika nchi yetu. Ni mama anachoka, ni mwanamke kama mnavyosema kwamba labda wanawake tuna mapungufu, tuna udhaifu, lakini huyu mama amekuwa hodari, amekuwa kama ayala ambaye halali usiku na mchana, amekuwa na mbio nyingi sana, amekuwa hawezi kunyamaza, amekuwa akiruka juu kama tai hata kwenye mapango, lakini hakikishe kwamba taifa linakuwa salama. Kwa tuna kila sababu ya kumpongeza na tuna kila sababu ya kumpeleka mbele za macho ya Mungu na kumwambia Mungu aendelee kumlinda, kumtunza na kuendelea kumuinua na kumthibitisha. Na ile halina ubishi katika nchi za East Africa tumeona marais wengi, viongozi wengi ni wanaume, lakini wa kwetu mwanamke. Lakini katika mwanamke huyu amefanya mambo makubwa sana. Ameweza kutengeneza fursa kubwa hasa kwa upande wa wanawake. Na kwa namna hiyo mimi kama mwanamke, mimi kama mwimbaji mwanamke, nina kila sababu ya kumwambia Mungu ambariki, Mungu amtunze, Mungu amuinue. Lakini zaidi sana tunamuomba Mungu aendelee kumpa maarifa ya kuongoza taifa hili, aendelee kumjaza ujasiri na moyo ule ule alioanza nao, asiache kuendelea nao. Na mpaka hapa tumefika, tunataka kumwambia hivi: tunampenda, tunamheshimu, tunamthamini, tunatambua mchango wake na tunajua majukumu yake, na tuko pamoja na yeye mahali popote katika kazi zote. Tumekuwa tayari kumbeba kama rais wetu, kama kiongozi wetu na kama mama yetu anayetupenda. Kwa nini? Sisi upande wa wasanii pia nimeona tumefaidika hata wakati inagawiwa miamala. Sisi hatujawahi kupata miamala, lakini Samia alipoingia madarakani miamala tumeipata na tulipata pesa nyingi tu. Hakuna mtu aliyewahi kupokea milioni hapa, na hasa sisi wa gospel hakuna. Lakini tumepokea miamala, tumepokea miamala nyingi, hususan kama mimi na wenzangu tumepokea pesa nzuri tu. Kwa hiyo Mungu ambariki mama huyo, ametoa fursa nyingi.
Na niwahimize wanawake wengine mahali popote walipo watambue mchango wa rais wetu mpendwa, rais wetu Samia Suluhu Hassan. Biblia inasema asiyewapenda wakwao ni muuaji, hafai hata kwenye uzima wa milele hafai. Kwa hiyo kwa sababu anatupenda na sisi tunamnyanyua, tunamshika mkono, tunatembea naye popote pale. Na mimi kama mwanamke nasema ninamuunga mkono 100%. Akipambana na sisi tunapambana. Siku moja niliwaambia mahali fulani kwamba angalieni mbio za huyu mama, kwa sababu umri wake angeweza kusema nimechoka, katuma watu, lakini hakuagiza mtu. Anainuka mwenyewe usiku, anainuka mwenyewe mchana, anafanya kazi. Mimi niweze kusema kwamba kama rais halali, kama rais hana starehe, wewe unawezaje kulala? Kama rais ameamka anafanya mambo makubwa, wewe unawezaje kunyamaza, kupumzika? Unawezaje kuwa slow na rais wako anafanya kazi usiku na mchana, na ni mwanamke na anafanya kazi usiku na mchana? Kwa hiyo pia tumetaka kuondoa dhana potofu kwamba mwanamke ni kitu dhaifu. Hakuna mwanamke mdhaifu. Mwanamke ni mama, mwanamke ndo mjenzi wa taifa, mwanamke ni jeshi kubwa, mwanamke ni kama simba jike. Kwa hiyo salamu zetu, tunambeba, tunampenda, tunamwamini, tutamuombea na tutatembea pamoja na yeye na namna hii. Lakini pia tutafanya Mwanza peke yake, tunaanzia Mwanza, Dar es Salaam, Dodoma, Arusha pamoja na Mbeya. Yote haya kuhamasisha wananchi kujua kwamba tuna rais wetu. Tumpende wa kwetu. Tusipompenda wa kwetu, tutampenda wa nani? Wa kwetu ndo tunampenda. Hata kama dunia nyingine itaongea nini kuhusu yeye, labda tuiambie tu dunia kwamba sisi kama Watanzania tunampenda rais wetu. Chana na rumors za hapa na pale, sisi tunampenda, ndio wa kwetu, tumepewa na Mungu. Kwa hiyo tunampenda, tunamheshimu na tuko tayari kusimama pamoja na yeye mpaka Tanzania ifikie malengo. Naona kama maono, kumbe Samia ndivyo ulivyo. Nilidhani kama ndoto, we mama ndivyo ulivyo. Umekuwa hodari, umekuwa na ujasiri, mama ndivyo ulivyo. Asante sana.